Mambo vipi mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel na kulike, kucomment, kushare video hizi na marafiki ili watu wengine waweze kujifunza. Na nimeshaweza kuweka masomo mengi ya ujasiriamali, ufugaji wa kuku na stories zingine za burudani pia zimeweza kuingia kupitia Yagomba TV. Kwa hiyo leo hii nimerudi katika upande wa chakula. Hii kinaitwa maduro. Najua wengi wanafahamu chakula hichi. Kwa hiyo ni muhogo umechanganywa na unga wa ngano ukakaangwa na vitu kama hivyo, basi unapata ladha nzuri kabisa. Na ni chakula ambacho kinapendwa sana na wanafunzi, hasa wanafunzi wa mashuleni huwa wanapenda sana, na hata wazima pia wanapenda, hata mimi pia wanapenda sana kutumia maduro, mazuri sana. Sasa ili tuweze kutengeneza hili maduro, kuna hatua mbalimbali ambazo tunatakiwa tuweze kuzifuata. Lakini kukumbushe pia, unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kabisa. Wale watakaopenda kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku kwa ujumla, namna gani tuwalee vifaranga, yani vitu vyote kuhusiana na kuku, unaweza kanitafuta katika namba ya simu ambayo iko kwenye skrini yako hapo, utaiona, au kupitia 0762956366. Sasa kuhusu maduro leo hii, mtazamaji wa Yagomba TV, maduro jinsi ya kuweza kupika, kuna hatua zake ambazo natakiwa tuzifuate. Hatua ya kwanza, kuna vitu ambavyo inatakiwa tuviandae. Kitu cha kwanza cha kuandaa, lazima uwe na jiko la mkaa, mafuta, sufuria. Tunahitaji pia kuwa na kitu kingine, unga wa ngano, vile vile mihogo yenyewe, chumvi pamoja na kikaangio. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, lakini pia sahani lazima tuwe nazo. Sahani ni kwa ajili ya kuweza kuweka ama bakuli au kifaa chochote ambacho unaweza kaweka bidhaa yako baada ya kuwa imesha kukamilika, lazima uwe nayo pembeni pale. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya kitu ambacho tunapaswa kuwa navyo. Sasa hatua ya kwanza, jinsi ya kuweza kutengeneza. Cha kwanza, washa jiko lako la moto, kuweka mkaa wa moto, na unaweza kutumia mkaa, ukatumia kuni, kutumia gesi, ni wewe mwenyewe, itategemeana na mazingira ambayo wewe unayoishi. Unaweza kuwa umeshanunua mihogo yako sokoni, una kisu chako, basi unaanza kuikatakata ile mihogo. Unaweza kuimenya kwanza na kuikatakata vizuri kwa kiwango kile ambacho unachotaka wewe mwenyewe kiwe. Kunategemeana na kiwango gani cha mkato ule wa hilo duro unataka liweje. Kwa hiyo utamenya vizuri taratibu bila kuwa na tatizo la aina yoyote, wala hauna haraka yoyote. Kwa kipimo maalum utakatakata kulingana na jinsi unavyotaka. Lakini kumbuka faida yako ipo kwenye kukatakata pale. Kama utakata vibaya, basi faida yako itakuwa iko ndogo au usipate kabisa. Kwa hiyo lazima uende na mahesabu kwenye ukataji pale. Kwa hiyo utakatakata vizuri mihogo yako kipindi huku moto unawaka. Basi moto ukishawaka, hatua inayofuata baada ya hapo, unachotakiwa kukifanya mtazamaji wa Yagomba TV ni kuweza kuchemsha ile mihogo yako. Unaichemsha mihogo yako mpaka unahakikisha kwamba mihogo yako imeiva. Ikishaiva unaiepua, unaiweka pembeni, na wakati huo pia unakuwa umesha koroga. Hatua inayofuata unatakiwa ni kuweza kuweka sufuria lako katika upande wa moto pale, yani kwenye jiko. Lakini vile vile baada ya hapo unamimina mafuta. Wakati mafuta yakiwa yanachemka kwa dakika chache, wakati yakiwa yanaendelea kuchemka, basi moja kwa moja pia utachukua unga wako wa ngano, utakorogea pembeni, unaweka maji kiasi ili uweze kupata ule uji mzito wa ngano. Usiweke chumvi nyingi, ukiweka chumvi nyingi mlaji itamshinda. Kwa hiyo weka chumvi kiasi ambayo unaweza ikawa sio kero kwa yule ambaye anatumia, kwa sababu kama akitaka kuweza kuongeza chumvi anaweza kaongeza yeye mwenyewe wakati anakula. Kwa hiyo weka chumvi kiasi katika hiyo ngano yako na maji, koroga utengeneze uji mzito. Wakati huo unatengeneza uji mzito, tayari sufuria lako liko tayari kwa ajili ya kuweza kukaanga mihogo yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unachovya muhogo ule ambao ulioiva tayari, ambao umeshatenga pembeni, unachovya kile kipande kimoja kimoja, unachovya kwenye ule uji mzito wa ngano, unaweka kwenye sufuria lako ambalo lina mafuta. Kwa hiyo unaweka kwa muda kadhaa, unaangalia mwenyewe pale, utakuwa unageuza geuza kulingana kama ukiona umeshaiva, basi kishaiva basi unaweka pembeni, unachukua hiyo lingine tena unachovya hapo hapo tena, basi hivyo mpaka yote yale ambayo yanakuwa yameisha. Ukiona kila linaloiva unalitoa, kila linaloiva unalitoa. Baada ya hapo mchezo umekuwa umemaliza. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kutengeneza maduro. Naamini kabisa kila mmoja anaweza kutengeneza maduro. Nitamani sana niweze kukupa video kabisa uweze kuipata, lakini utaniwia radhi kwa hilo. Lakini kwa jinsi nilivyoeleza, bila shaka utakuwa umeweza kuelewa vizuri kabisa jinsi ya kuweza kutengeneza maduro.